Mshambuliaji mtukutu Bernard Morrison Toto Tundu ameweza kuibuka katika klabu ya Ken Gold ya Mbeya. Bernard Morrison ameweza kusajiliwa katika klabu ya Ken Gold ya Mbeya kwa mkataba wa muda wa miezi 6. Ken Gold wapo katika hatua ya kufanya usajili mkubwa katika dirisha hili dogo kwa ajili ya kuongeza nguvu, ambapo timu yao inashika mkia ikiwa nafasi ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara. Hivyo basi, ili kuiepusha timu hiyo kushuka daraja, wameamua kufanya usajili mkubwa kipindi hiki cha dirisha dogo na kujiandaa vizuri kwa ajili ya dirisha, kwa ajili ya msimu ujao, ili kuweza kuipambania timu na kuibakisha katika ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji wengine wanaohusishwa na klabu ya Ken Gold wapo Kevin Yondani, kongwe huyu kabisa wa soka nchini Tanzania, na pia yupo Papi Kabamba Shishimbi ambaye pia ni mkongwe sana katika soka la Tanzania na ameweza kupita katika vilabu mbalimbali kama Yanga Africans ambapo alicheza kwa mafanikio makubwa. Mchezaji mwingine pia ni Juma Shaban ambaye ameweza kutemwa na klabu ya Namungo ambayo imemwacha na sasa ni mchezaji huru. Pia Ken Gold wapo katika lada za kumchukua Yannick Bangala ambaye ameweza kuachana na klabu ya Azam FC. Bado dili halijakamilika, maongezi yanaendelea vizuri na tutegemee lolote ambalo Ken Gold wanaweza kukamilisha usajili huu. Pia klabu hiyo inafuatilia kwa ukaribu kutaka kumsajili mshambuliaji aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga na Singida Black Stars Joseph Gwede ambaye ameweza kuachana na klabu hiyo ya Singida Sports Club na hivi sasa ni mchezaji huru. Ken Gold wanataka kumwaga fedha zaidi ili kuibakisha ligi kuu timu ya Ken Gold timu yao, na hivi sasa wapo katika nafasi mbaya sana.